Wanamuziki wengi wa gospel kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wazima wazima, lakini miaka ya hivi karibuni vijana wameonekana kuingia kwenye hii industry na kuanza kumtumikia Mungu kwa namna yake. Sasa kama tunavyofahamu kuna vijana wengi wanakuja na wakina Obby Alpha, umeona Goodluck Gozbert yupo na anafanya vizuri, Joel Lwaga, Paul Clement na wengine wengi sana ambao wanaendelea kufanya poa kabisa. Sasa bwana leo Joel kaposti kitu ambacho kimenipelekea mimi kushare habari. Kiufupi ni kwamba Joel ameposti posti yake inayosomeka hivi kwamba kabla hujawahubiria watu kuwa Mungu anawapenda, jiulize kwanza wewe, je, unampenda? Umeona kitu ambacho kimenigusa sana, umeona kimenigusa sana, nikaamua kushare na wewe. Sasa nakupa habari pia ni kwamba waimbaji hasa hawa vijana wamekuwa wakipigwa vita kidogo na baadhi ya wachungaji kutokana na kuanza kutumika bado ni wanadamu ile iliyochemka. Kwa hiyo kuna vitu wanahofu kwamba wanaweza kuwa wanajihusisha, wanachanganya, lakini kuna jambo moja pia Goodluck ashawahi kushare kipindi cha nyuma kidogo kwamba kama unatumika au kama unawatoa watu walioongoka katika uongo kuwaleta katika kweli, ni kwamba ni muhimu sana kufata wale ambao hawaijui kweli, yani wale ambao wamepotea. Sasa Goodluck kama tunakumbuka, siku kadhaa alifanyaga show za Fiesta akaperform kwenye stage ambayo wameperform pia